Kuwa na mashirikiano hata katika shughuli za uzalishaji, upande wa nyama, upande wa maziwa. Kama mnavyofahamu, Tanzania bara nyama ni nyingi sana. Kwa hivyo nyama hii inayozalishwa Tanzania bara ndiyo inayokwenda kuliwa na upande wa Tanzania Zanzibar, na maziwa yanayozalishwa Tanzania bara ndiyo yanayokwenda pia kuliwa na Tanzania Zanzibar. Tumepiga hatua kubwa sana kama taifa toka muungano wetu. Zamani tulikuwa na kiwanda kimoja tu hapa cha nyama, Watanzania wengi wanakijua, kinaitwa Tanganyika Packers. Leo tuna viwanda zaidi ya 11 vya kuandaa bidhaa za mifugo. Tuna viwanda vya maziwa zaidi ya 100, vidogo, vya kati na vikubwa, kama vingi mnavyofahamu vya Kilimanjaro Beverages, Asas, Da Fresh na vingine, Milcom na kadhalika. Endelea kutoa shukrani na niseme hapa kwamba upande wa mifugo pia wizara kama nilivyokwisha kutangulia kueleza ya mifugo na uvuvi na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Umwagiliaji ya Zanzibar, tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana. Kihistoria yako magonjwa tumepambana nayo kwa pamoja. Kwa mfano, tumekuwa tukifanya utafiti na kushirikiana kutokomeza ugonjwa unaotokana na mbung'o. Ulikuwa ukitusumbua miaka ya hapo nyuma, na mashirika yetu ya utafiti yamefanya kazi ya pamoja yakaondosha ugonjwa unaoathiri wanyama, lakini pia vile vile anaeneza ugonjwa unaoathiri wanadamu. Kwa mfano, malale ni ugonjwa unaoathiri wanadamu, tumeutokomeza. Lakini chanjo zile zimezalishwa kutoka hapa Tanzania bara, na utafiti ulifanywa kwa pamoja, wataalamu kutoka bara na wale wa visiwani, na hatimaye jawabu likapatikana, na hilo tunaendelea nalo mpaka sasa. Kwa hivyo, kwa kumalizia, niendelee kutoa shukrani nyingi sana kwenu wanahabari kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kueleza juu ya mafanikio makubwa ya kijamii na kiuchumi yaliyopatikana kutoka katika muungano wetu huu. Narudia kusema kwamba tunawashukuru sana waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, kwa ujasiri na uzalendo wao uliotupelekea leo sisi tunajua neno linaloitwa Tanzania.